Ni kwamba serikali imetangaza operesheni ya kiusalama katika kaunti za Pokot Magharibi, Elgeyo Marakwet na Baringo ili kutafuta silaha haramu kutoka mikononi mwa wahalifu.
Na waziri wa usalama Fred Matiang'i aliyezuru eneo la Tot, Elgeyo Marakwet kwa mkutano wa usalama pia ametangaza kwamba watafanya mabadiliko ya maafisa wa usalama eneo hilo.
Mwanahabari wetu Gatete Njoroge aliyekuwepo huko, hii ndiyo taarifa aliyotuandalia.
Maafisa wakuu wa usalama nchini wakiongozwa na waziri wa usalama Fred Matiang'i walitua katika kituo cha polisi cha Tot Elgeyo Marakwet kwa mkutano wa kiusalama. Mkutano huo uliojiri siku moja baada ya serikali kutangaza kafyu ya mwezi mmoja katika maeneo kadhaa katika kaunti za Elgeyo Marakwet, Baringo na Pokot Magharibi, zikiwaleta pamoja maafisa wa usalama kutoka maeneo hayo. Na baada ya mkutano huo, Waziri Matiang'i akatangaza mipango yao wakati wa kafyu.
We are going to have an unprecedented operation here. And the residents of this place, I have even told the elders I met here, it is going to be a painful experience. I cannot lie to anybody. It's going to be a painful experience. But we are going to go after these people with maximum fire and maximum force, because that is the only option left for us.
Kando na operesheni ya kiusalama, Waziri Matiang'i aliyekashifu mauaji ya watu wanne wakiwemo watoto watatu wiki jana, alisema kuwa watachukua hatua dhidi ya maafisa wa usalama wanaodaiwa kushirikiana na wahalifu.
We have taken a range of decisions. Some of them include replacement of the team leaders that we have here, and we are bringing in fresh team leaders. We have put the chiefs in Tiaty particularly on notice because of some measure of complicity on the part of some of our administrators. I will not lie about this.
Matiang'i aliyezuru pia eneo la Kapsoa alikotangamana na wananchi, alitoa hakikisho kuwa serikali imeweka mikakati dhabiti ya kuhakikisha amani inadumu maeneo hayo. Baada ya kushuhudiwa kwa utovu wa usalama kwa muda mrefu katika eneo hili la Kerio Valley, serikali sasa imeanzisha operesheni ambayo inasema kuwa itakabiliana vilivyo na wahalifu ambao wanaokosesha wakaazi amani. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen, kaunti ya Elgeyo Marakwet.